Yani yoba mayinga.
Kati ya Rebo na Lajo utaanza kuingiza nani ndani?
Hmm?
Rebo na Lajo utaanza kuingiza nani ndani?
Banjare nanjarebo.
Alafu Lajo atakuwa bi mdogo.
Ehe.
Kwa nini umeamua uanze na Rajo, na Rebo?
Wote ni wazuri, naweza kuingia asa lumo lumo napashi bangi cha alumo.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hebana, mambo vipi mtazamaji? Karibu sana.
Hapa ni Son TV, ila YouTube unaweza ukaipata kwa jina la Shabani Osée.
The camera tuko na Daisy Classic. Leo tuko na mtu mkubwa hapa ambaye ni bosi wa Wanyaturu kama tulivyosikia tetesi. Tuko naye tunapiga mastori, tumemsaka sana hapa Indianapolis D1. Mambo vipi bosi?
Poa.
Uko poa?
Eh, ni sawa.
Uko sawa.
Mm.
Hivi jina lako maarufu unaitwa nani?
Yausha.
Yausha.
Mm.
Jina maarufu lile la usta wako kama maunyama ulivyotupia hapa.
Naitwa nina naitwa nani, Brother Brace.
Brother?
Brace.
Brother Brace.
Eh.
Okay, nimekuona umepiga maunyama hapo.
Ah, napendeza.
Kama shilingi ngapi?
Ah, mimi siwezi kusema.
Huwezi kusema, iko private.
Yeah.
Ah, nitaka nijue bei ya kofia na hii cheni. Cheni inanunua ngapi hiyo?
Ah, sija.
Sogea huku, sogea huku, sogea huku. Sogea huku bosi. Sasa bosi, kama yaani inaonekana hivi ni milioni 10, dola 10,000 hizi hapo kwa sababu unashindwa kusema, watu watakuja kukuua na masasi.
Mm. Ah, achana nao hawa.
Wajinga wale.
Ah, achana nao tu.
Hamna kitu.
Hawana kitu kabisa.
Okay, tunakufahamu kama bosi wa Wanyaturu. Hivi taarifa ni ya kweli?
Ya nini?
Wewe kuwa bosi wa Wanyaturu kwaya?
Ya ni kweli.
Kwa sababu kila wimbo wao tunasikiaga wanasema boss lady Yausha mwe.
Ah, so hivyo. Tatakota paine bibi.
Wako tapa bibili.
Eh?
Wako tapa bibili.
Yani wako tapini Brother Brace.
Brother Prince.
Yeah.
Kwa kote njwala Yausha mwe tachuba.
Takuba ina akwa fake yula.
Anakuwa nani? Feki.
Yeah.
Au waambia kijua nini?
Original hii ni wenyewe.
Wanaweza kuambia sasa wanageuza jina lako.
Original hii wenyewe original. Umeona?
Watazamaji, huyu hapa ndo bosi wa Wanyaturu ambaye ni Yausha mwe. Unasikia bwana Durani ndio anakutapaga tena.
Ah, Brother Brace.
Ule mwimbaji wa Wanyaturu, mtaje jina la mmoja tu.
Ah, bosi yao mtoto wabo wa Wanyaturu amochiwa Dennis.
Ya ule Dennis Kifaru.
Eh.
Ya. Acha utapawe Mangala. Kwa nini huwa unakwepa?
Ala nento yani ndiko chani yani.
Ndio kuchobe.
Eh, ile wale nsango ningenye nsango.
Ndio maana nakutapa.
Eh.
Wewe sasa kutapa boss lady na wewe ni mwanaume.
Ah, achana naye yule ni yani hana akili yani.
Aenezi msanii wako.
Eh, haenezi yule.
Msanii wako ule.
Eh.
Mjinga.
Ah, achana na yalo. Ah, mm.
Okay, leo ni mastori kibao na mwamba hapa ambaye anafanya poa sana, anaitwa Yausha, ni moja kati ya mabosi wa Wanyaturu. Bosi, unaweza kutuimbia wimbo mmoja wa Wanyaturu, tuimbie kidogo tu, tupige kionjo kidogo. Wimbo ambao unawajua. Kama ni bosi tutakubali hapa, imba kidogo, chukua mic uimbe hapa. Shika huku chini uimbe fresh. Imba kidogo bosi wa Wanyaturu. Eh? Imba, imba. Hivi unajua wimbo gani wa Wanyaturu ambao unajua?
Mm. Wanyaturu kwaya. Ah,
Au nataka nikushikie, hata nikushikie. Eh, imba sasa.
hapana, hapana, hapana. Anga balemi, anga balemi, anga balemi, longe atwa. Longe atwa. Beti bilombe, beti enge bilombe, bilombe tupa.
Tupa tena.
Ndani.
Bilombe tupa.
Ndani.
Nyumba tupa tena.
Ndani. Bilombe tupa. Tupa. Every ndani. Eh. Ah. Ndo muziki yao ya Wanyaturu kwaya.
Unyama sana.
Mm.
Wewe ndio bosi wao.
Eh.
Hivi unatumiaga ngapi ili waingie studio?
Ah. Atumaga nani dola 7.
Dola 7?
Eh.
Mhm.
Au ni Yaani mkacheo kwa sababu wale bwana apashe bwana ni dola 7.
Ah, sasa na kushuti video.
Na kushuti video.
Eh.
$1.
Sasa saba wanaingia studio, moja anashuti video.
Ah, watafanya hivi. Ile nani ile $1 ile. Ba shuti na yo nani la muziki wa audio. Ila nani chitingi fanga chishikale. Bashi shuti nani video sasa.
Kwa hivyo inakuwa ngapi? Dola moja ya audio na video na saba inakuwa ngapi?
Milo yani siwezi kusema, yani ni siri.
Ni siri hiyo.
Eh, ni siri.
Saba kuongeza moja ni siri, huwezi kusema hiyo.
Eh.
Ni siri kabisa hiyo.
Eh.
Hivi moja kuongeza moja kupunguza moja ni ngapi?
Ah, achana na hiyo, ni ya kila kitoto hiyo, achana na hiyo, tuongee vingine.
Nataka tujue kama wewe ni bosi wa Wanyaturu unatumiaga dola 7 na dola 1. Moja kuongeza moja kupunguza moja ni ngapi?
Achana na hivyo, achana na hivyo.
No comment.
No comment. Yeah.
Huwezi kusema hiyo.
Ah, siwezi kusema.
Unajua lakini hauwezi sema. Ah, kuna bosi mwingine anaitwa Puru. Unamjua Puru?
Ah, Puru huyo namjua lakini alikuwa anakaa nani R.
Alikuwa kare. Kwa hiyo wanamtapaga Puru.
Si sababu Puru nisemaga bantape Puru kwa sababu ni kama vile nani, yani kama vile nani ndugu wangu yani.
Oh.
Eh.
Kwa hiyo anatapa watu wa familia moja. Bosi. Ah, okay, tuzungumzie nani mahusiano yako. Sasa wewe ni bosi, uko na mahusiano au sio?
Eh.
Nasikia unatoka na Rebo.
Nati achana babili.
Wataja.
Rebo na ngawa nati bachana babili nosi.
Rebo na nani wewe? Mwingine acha kumficha wewe bosi wewe.
Amuchiba la
La Joie. Princess La Joie. Ah, demo wako ule. Wewe acha wengi. Demo mzuri unampata aje ule demo mzuri wewe?
Aha. Ni nzuri tu yani nampenda sana.
Ushapita nao wale?
Bado sijapita nao, niko hapa subiri wamalize masomo.
Ndio pite nao.
Eh.
Mademu zako wale wakali. Rebo, kwa tuanze na Rebo. Ulimpendea Rebo nini?
Rebo nampendea kwa sababu ya like Ikemba.
Ndio unapendea Rebo.
Amukimba sawa.
Utamuoa lini Rebo?
Mulekera amalize masomo, tapange mpango wi nani wa wikonda.
Alafu La Joie utamuoa lini? Princess La Joie mtoto mzuri yule, utamuoa lini?
Iye nukwa ile nuetabi Mungu ngicha mu. Iya ingira wa kwanza wa abili.
Utaanza na nani?
Yani yoba mainga.
Kati ya Rebo na La Joie utaanza kuingiza nani ndani? Rebo na La Joie utaanza kuingiza nani ndani?
Nanja Rebo.
Alafu La Joie atakuwa bi mdogo.
Ehe.
Kwa nini umeamua uanze na Rebo?
Wote ni wazuri, naweza kuingia hasa lumo lumo napashi bangi cha alumo baiye bose.
Hivi uliwashawishi aje mpaka wakupende? Wademu wazuri wanaogopa Marekani wote wale. Uliwashawishi aje? Uliwashawishi aje wale wademu?
Nilikuwa na komenti nani zao nani ma video za nani za live.
Oh, ku TikTok.
Eh.
Ushawahi kukutana na wote wawili live live?
Live na niye kutana na nani na Rebo.
Ah, ulimwambiaga nini baada ya kukutana naye Rebo?
Na nilimwambia
Eh? Sema sema bosi, sema. Tunakusikiliza.
Lakini mvula na monda.
Sasa unasema kuna mademu tena kuna Rebo, kuna La Joie. Wewe bosi vipi? Mbona una mademu wengi? Taja jina wako wa demu wako wa ni nani demu wako wa de?
Demu wangu wa de. Demu wangu wa de.
Wako wa moyo wa de.
Wangu wa moyo. Namjua lakini siwezi kusema.
Kwa nini usimseme? Sema.
Okay, sasa kama de unashindwa kusema jina, basi tuseme kitu kimoja. Utuambie utaoa Rebo na Lajoie siku gani, uhakikishe ndio tutamaliza kipindi.
Tarehe nani siku la tarehe 8.
Mwezi wa ngapi?
Eh?
Mwezi wa ngapi utamchukua Rebo na Lajoie?
Rebo nuanja tarehe 1.
Mwezi?
Mwezi. Mwezi tarehe macho ntuba.
Mwezi wa pili, wa sita huo. Ushapita, utamchukua hivyo hivyo, ushapita mwezi wa sita. Utamuoa mwezi wa sita ambao ushapita. Utarudi nyuma wewe bosi wa Wanyaturu.
Najiamini hata nirudi nyuma.
Unajiamini?
Najiamini.
Hata urudi nyuma unajiamini mwezi wa sita utaoa mwezi wa sita wewe.
Eh,
Tuko mwezi wa nane ila utaoa wa sita wewe. Utarudi nyuma. Nenda kwa kwanza utarudi kwa kwenda kumuoa Lajoie na Rebo, tena utarudi mwezi wa nane.
No comment.
Okay, neno moja kwa Rebo na Lajoie, wape neno la kimahaba. Yeah.
Rebo na prisi nani kyo nani Rajwa. Na munda manga wa wabele na waunda.
Okay, bosi.
Na waunda manga.
Au sio? Unawapenda sana. Suni tarehe 1 na tarehe 8 mwezi wa sita unawaoa.
Suni.
Mwaka huu. Mwezi wa sita mwaka huu unawaoa. Unaona mwa abiri unawaoa mwaka.
Nikipenda nitaoa mwaka huu.
Mwezi wa sita mwaka huu.
Nikipenda naoa mwaka huu.
Mwezi wa sita.
Eh.
Mwaka huu mwezi wa sita.
Eh, nikipenda mimi.
Unawatia ndani.
Eh.
Kisirika bosi.
Eh.
Mwezi wa sita mwaka huu unawaoa.
Eh, nawatia ndani.
2023.
Eh.
Unawatia ndani. Bosi wa Nyaturu. Tuko bien. Sema tuko bien.
Ndio bien.
Tuko bien.
Tuko bien.
Tuko bien. Tuko bien.
Tuko bien.
Okay.
Nina rafiki anaitwa nani? Anawakia nani Afrika. Ni yani rafiki yangu kweli kweli, yani tuanzaga urafiki tangia masomo.
Nani huyo?
Ah, siwezi kusema.
Rafiki wa karibu. Mimi naweza kusema rafiki yangu, unashindwa kusema rafiki yako.
Ah, rafiki yangu anaitwa Mambo Nshilo Benga.
Mambo Nshilo Benga.
Eh.
Ushamtumia hela ngapi?
Mambo bado sijamtumia hela. Nilikuwa niko pina nipate hela na nitumie.
Kama dola ngapi?
Eh?
Dola ngapi?
Eh, hata na hiyo ni siri.
Ambao usema haupendi kusema hela ambayo unatumia Wanyaturu.
Ni siri. Yaani na vita ni siri. Siwezi ku nani. Shina shi itenda hadharani, yani ile siri.
Ni siri.
Eh. Ile
Hapa Indianapolis unaishi de sio?
Naishi de.
Unaishi de sehemu gani hapo?
Hmm?
Hapo kwenu de huwa unaishi maeneo gani? Karibu na kwa nani labda?
Karibu na nani? Karibu na soko ya Family Dollar.
Tunasikia kwamba wewe ndio the village wa de. Hiyo ni kweli?
No.
Nani ndio the village wa de?
The village wa de na wajua, lakini siwezi kusema, ni siri.
Nasikia mademu wa de wanakupenda sana.
Eh, wananipenda sana.
Wewe ni some boy.
Eh.
Hebu sogea kwanza wakuone, maunyama sana. Umevaa cheni 1000, kofia 2000 yo.
Yaani Eh, yani achana baada, yani bazi, yani boss bana mona ile bachangeini.
Bosi wa Nyaturu wewe. Yani changao.
Yani Eh.
Ya usha nakupenda, nakupenda.
Eh.
Awalali.
Eh, ba ondaini. Ah. Ah, siwezi kusema shina shi tenda machina mabo. Yani Siri, yani siri yani.
We are private. Ba undamanga.
Eh, ba undini manga.
Eh, Yausha tunakupenda. Kila siku. Sasa, unafikiri wanakupendeaga nini kwenye mwili wako?
Mm?
Wanakupendeaga nini?
Ah, mimi ine. Ah, chiko ba mfanya fuja alikuwa atulia, ni kwa mtu wajiheshimia. Eh.
Vitu kama hivi. Nyama sana. Samboi wa de. Desi ndogo wako naye hawampendagi.
Desi. Desi naye kuna wengine wanampendaga.
Starboy anakujaga sana day, anafuataga nani Starboy?
Starboy sijui.
Unamjua Starboy?
Namjua Starboy lakini Starboy.
Rafiki yako. Mpe neno moja Starboy.
Starboy namjua, alikuwa anakaa nani Mene.
Hapa Marekani anaishi state gani?
Sijui.
Haujui state yake? Rafiki yako.
Ni rafiki yangu lakini rafiki yangu
Ongea tu, tuko bien. Tuendelee bosi. Eh bana, huyu hapo ni bosi wa Wanyaturu ambaye anaitwa Yausha. Tuko naye tunapiga mastori, tumekuja Indianapolis kumfuata. Tumekuja kupiga mastori na bosi wa Wanyaturu. Yausha mwe boss lady, au sio?
No comment.
No comment hiyo. Boss lady wewe. Wewe sio boss lady. Wewe ni nani wewe?
Mimi ni mwamba.
Mwamba. Mwamba huyu hapa. Yausha mwe.
Mimi ni mwamba. Yaani naitwa ni Brother Brace.
Brother Press.
Mwamba.
Bosi wa Wanyaturu. Eh bana, labda una neno la kushare na mashabiki zako ambao wanakutazama, ambao wanapenda sana mbwembwe zako hizi, mara maunyama unaua, eh? Wape neno moja wale.
Wanisaidie tu nani i comment yao.
Ma comment ya interview yako hii. Waisambaze. Au sio? Tuimbie basi wimbo mmoja wa Wanyaturu wa mwisho, alafu tutamaliza kipindi.
Tulia kwanza.
Bosi bado anakumbuka wimbo bosi, tunasubiria tuimbie wimbo mmoja basi tumalize kipindi, kwa sababu ndio bosi wa Wanyaturu, ukisikia mwingine fake. Ushakumbuka? Twende, twende.
Siwezi kusema wimbo, siwezi kuimba.
Hawezi kuimba.
Yani kuna msanii ndo nampendaga sana. Kuna Folo. Kwa mingi tu napendaga wasanii wa kambini, napendaga sana.
Unajua wimbo gani basi Nyarugusu tofauti na Wanyaturu wale wasanii unawajua na wasanii wako wale? Tuimbie wimbo wa msanii mwingine ambao unajua.
Msanii muziki ndo najua ni muziki wa nani wa Folo.
Imba kidogo.
Bongwa.
Imba bongo.
Bongwa.
Kiimba bongwa sasa. Imba kidogo.
Siwezi kuimba.
Wewe uliimba Wanyaturu, acha kumuonea Folo bana.
Folo? Folo namjua. Yaani Folo alikuwa anatoka mwabu nini mwabu mobile mashi nje mobile mwabu nje. Ai musaka wabo atumie. Yaani vile bisambo bitu na badeni vitu bisambo, yani bisambo.
Kati ya Folo na Wizgenge nani ndo mkali?
Wote ni wakali.
Unajua Wizgenge?
Simjua lakini yaani naona wote, yani siwezi nani. Sina wacha nani. Yani
Walinganisha.
Ndio ntumu.
Okay.
Wote wale wakali nao.
Hapa Marekani unakuwa mshabikia nani?
Hapa si nashabikia Emoda tu.
Hapa Marekani.
Emoda tu.
Unamjua Andrew Friendboy? Unamjua Andrew Friendboy?
Simjui.
Unamjua Andrew Friendboy?
Simjui.
Unajua kumsikia? Kwanza anaonekana ana sawa.
Wote wako fresh tu.
Ila umjui, ni msanii mkubwa Kempo. Sana sana. Ila umjui. Msanii mkubwa ule. Lakini humjui. Eh bana, tunapiga mastori na bosi wa Wanyaturu na ndo tumeelekea mwisho, tunamaliza. Labda tumpe neno la mwisho kwa mashabiki basi, neno na watazamaji wa Future TV.
Nawapenda nyie wote. Hapana si
Waambie kule wale. Waambie wale washabiki. Waambie neno, waambie hapana bosi ita.
Hapa si comment channel yani.
Yeye mjua vipi? Channel yako inaitwaje?
Channel yangu na siwezi kusema.
Sasa utasubscribe kitu ambacho hujakisema. Nataka wajue.
Na vicha ni siri yangu.
Eh bwana, tuko bien. Mimi Shabani Osée behind the camera. This classic. Kula chuma hicho. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.